Na mtangazaji kupitia ile lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga amejitokeza hadharani na kuonya kuwa huenda taifa la Kenya likatumbukia katika machafuko ya utawala usiozingatia utawala wa sheria iwapo Rais Uhuru Kenyatta na utawala wake utaendelea kupuuzilia mbali maagizo ya mahakama. Kwenye mahojiano ya kipekee na KTN News, Maraga amesema hatua ya rais kuacha kuwateua majaji sita kwenye orodha ya majaji 40 iliyowasilishwa kwake na tume ya kuajiri wafanyikazi wa mahakamani JSC ni sawa na kuwahukumu machoni pa umma bila kuwasikiza. Kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba, Maraga amesema atamkumbuka Rais Uhuru Kenyatta kama kiongozi aliyedharau na kuidhihaki sheria.
Siku moja baada ya mtangulizi wake Willy Mutunga kurusha cheche za maneno dhidi ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, Jaji Mkuu mstaafu David Maraga sasa amejibwaga kwenye ulingo na kumkosoa vikali Rais Uhuru Kenyatta katika kile anasema ni ukiukaji mkubwa wa katiba, huku akitoa onyo kwamba huenda taifa likajipata pabaya.
This impunity and particularly disobedience of the court orders is going to grind this country if we don't take care. You cannot apply the law selectively. When you do that, you send the country into anarchy.
Maraga anamkosoa rais kwa hatua yake ya kutoteua majaji walioidhinishwa na tume ya JSC licha ya maagizo ya mahakama kadhaa, swala analosema linatishia kuyumbisha taaluma za Wakenya hao.
Swear these judges in, lodge a complaint before the Judicial Service Commission. And whoever has been appointed, whether he was an advocate before or he was a judge before, he will be removed. If we don't follow that process, you know now what has happened is that these judges have been condemned and heard. Eh? Because now, I mean, in the eyes of the public, these are the corrupt judges who the president was talking about. That is the message out there.
Huku akionekana mwenye hamaki, jaji mkuu mstaafu anasisitiza jukumu la rais kwa uteuzi wa majaji ni kuweka saini pekee na hapaswi kuingilia majukumu ya asasi zingine zilizo huru.
Rais ako na sehemu yake ya kufanya na afanye ile sehemu yake ambayo anatakikana kufanya, asije akaingilie sehemu ya watu wengine. Tukikubali rais aendelee vile anaendelea, hii kitu tukiachana na aendelee na hii iwe kama kitu ya kawaida, italeta shida Kenya hii.
Maraga anasema kuna kinyongo na mapendeleo kuhusiana na orodha ya majaji wanaosemekana kuwa na dosari.
Those who were said to have issues, and some have been added now to that, I mean, to that list, and others have been removed from that list. For the good of the persons concerned, yes, I won't name them. But that's what has happened.
Anasema kwamba hivi karibuni idara ya mahakama itatekwa nyara na serikali kuu.
Wacha nikwambie, hii kitu ikiendelea na iende mpaka mwisho, we can go on pole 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 pole, mwishowe we will not have a judiciary.
That is your fear.
That is my fear. We will not have a judiciary. The judges will be there. Kesi ikikuja kotini, jaji anaangalia anasema, hii kesi nikikata namna hii, rais au waziri fulani atasema nini? Wacha nione vile nafanya namna hii. Is that the country you want us to live in?
Bunge pia limekosolewa kwa kutochukua hatua ya kumtimua rais mamlakani kwa kukiuka katiba. Na alipoulizwa ni vipi atamkumbuka rais, Maraga hakuwa na masihara.
I'm sorry to say that I will remember him as a president who had no regard for the law.
Baada ya majaji wakuu wastaafu kumpasulia mbarika rais, je, Jaji Mkuu Martha Koome atajitokeza na kuongeza kauli yake mdahalo huu? Duncan Khaemba, KTN News.
Mtazamaji, baada ya taarifa za KTN News kwenye KTN News, basi usikose kutazama marejeleo ya mahojiano hayo ambayo yalipeperushwa moja kwa moja mwendo wa saa za adhuhuri mapema hii leo kwenye KTN News. Kwa hiyo baada ya taarifa zetu za habari kupitia KTN News, tutakuwa ni wenye kuyarejelea tena mahojiano hayo, yatakujia baadaye baada ya taarifa hizo, hivyo basi usikose. Kwingineko mtazamaji, bei ya mkate wale wachezaji kama